Washiriki zaidi ya 500 kutoka asasi za kiraia AZAKI, sekta binafsi, serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo wanataraji kushiriki kwenye maadhimisho ya wiki ya AZAKI 2024 yatakayofanyika kuanzia Septemba 9 hadi 13 mkoani Arusha. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Foundation for Civil Society Justin Rutenge amesema wiki hiyo imebebwa na kauli mbiu isemayo "Sauti, Dira ya Thamani", ikiendana na wakati uliopo wa matukio yanayoendelea hapa nchini ambayo ni pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa unaotaraji kufanyika mwaka huu, uchaguzi mkuu wa mwakani na uandaaji wa dira ya taifa ya maendeleo kwa mwaka 2025 2050.
Naitwa Justice Rutenge, mkurugenzi mtendaji wa Foundation for Civil Society, ambaye ndio secretariat ya event ya CSO Week. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa na nyie na tunaamini tutakuwa na nyie wanahabari kwa wiki hii nzima. Sasa nafurahi sana kwa sababu wenzangu waliotangulia, kakaangu Dr. Kalage kutoka HakiElimu, dada Lilian kutoka TGNP na kaka Ismail pale, wote wamegusia mada mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya wiki ya Azaki mwaka huu 2024, na mnaweza kuona moja kwa moja kabisa kwamba zinahusiana na ile mada yetu kuu ya wiki ya Azaki ambayo ni Voice, Vision, Value, yani sauti, dira, thamani. Na nitaeleza kwa nini tumechagua mada hiyo kama mada kuu ya wiki ya Azaki mwaka huu 2024. Wengi wote mnafahamu kwamba tuko katika kipindi ambacho kina michakato muhimu sana ya kidemokrasia. Mwaka huu tunafanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka huu pia tumeshaanza juhudi za kutengeneza dira yetu ya taifa ya mwaka 2050, lakini pia mwakani tuna mchakato wa uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hiyo hii ni michakato ambayo ni ya muhimu sana. Katika michakato hii ya kidemokrasia tunapata nafasi kubwa zaidi kuliko zote kwa watu ku exercise voice, kwa watu kupaza sauti zao, kutumia sauti zao. Kwa hiyo ni muhimu, tukaona ni muhimu sana tuangazie ili swala la sauti, na swali kubwa tunajiuliza hapa ni tunawezaje kufanya sauti hasa zile ambazo ziko pembezoni zipewe kipaumbele katika michakato hiyo ya kidemokrasia. Tunawezaje kuhakikisha kwamba sauti hizo zinasikika kiukweli? Na tunaongelea pia dira kwa maana ya huo mchakato wa kutengeneza dira inayofuata ya maendeleo ya taifa. Ni dira ya muda mrefu na ni fursa muhimu na adhimu sana kwa sababu inakuja mara moja ndani ya miongo 3. Tunapata hiyo nafasi mara moja tu. Na kama kuna wazee labda ambao walikuwa katika umri ambao wanaweza kuelewa michakato ya kitaifa inaendaje, wakati tunatengeneza dira iliyopita, kwa kiasi kikubwa sana ile kazi ilifanywa na jopo la wataalamu. Viashiria vya nini na tukitaka kusema tunafikia malengo yetu, tunataka tuone nini? Wao ndio wanapima, wao ndio wanafanya kila kitu, haitatusaidia kama taifa. Kwa hiyo katika thamani tunachojiuliza, swali kubwa tunalojiuliza, tunawezaje kufanya kazi pamoja kama sekta mbalimbali ili kuweza kuleta thamani katika maisha ya Watanzania, kwa sababu sisi kama sekta ya Azaki hicho ndio kitu chetu kikubwa, yani tuna exist ili kuweza kuleta thamani katika maisha ya Watanzania na kusaidia michakato ya maendeleo ya nchi kwenda mbele. Kwa hiyo tunasisitiza sana sana kwamba kazi ya kuleta maendeleo katika taifa ni kazi ya wadau wa sekta zote. Serikali ina jukumu lake. Sisi kama sekta ya Azaki tuna jukumu letu na jukumu kubwa tu la kuchangia, la kuhoji, la kuhold serikali accountable. Lakini pia tuna private sector. Nadhani mmeona sekta binafsi pia hatuiachi nyuma, na lengo zima ni kusema tu kwamba hiyo picha ya pamoja ya hizi sekta zikifanya kazi karibu na kwa pamoja ndio ambayo itatupeleka katika Tanzania ambayo tunaitaka ikifikia 2050 na zaidi. Kwa hiyo nafurahi sana na nyie mtaona pia kwamba kuna wigo mpana sana wa ushiriki katika wiki ya Azaki mwaka huu katika sekta mbalimbali hizo, lakini pia cha muhimu pia huwa hatuachi nyuma wananchi, kwa sababu haitoshi kwetu sisi kuja tu Arusha kukutana, kukaa kwenye mikumbi ya mijadala, kujadiliana sisi wenyewe.
Sawa, nashukuru sana. Labda kwa kumalizia niongezee tu pia kama alivyosema mkurugenzi wa Foundation for Civil Society kwamba tumehakikisha makundi yote yamejumuishwa. Kutakuwa na session maalum ambayo itakuwa imelenga kwa upande wa watu wenye ulemavu, na hii session itakuwa inaongozwa na Vodacom Tanzania, Vodacom Foundation Tanzania, lakini pia imeshirikiana na shirika la CBM na CCBRT Kwa ajili ya kuongelea theme ambayo inasema Tech for All. Kwa karibuni sana, kwa sababu tunaangalia makundi yote pamoja na makundi ya watu wenye ulemavu kuhakikisha kwamba hatumwachi mtu nyuma.
Na katika wiki hii ya Azaki ni wiki ambayo ni ya muhimu sana. Ni wiki ambayo inatupa jukwaa la kutoa sauti hasa wananchi wote wa Tanzania, makundi yote. Sisi TGNP tunapozungumza tunazungumzia masuala ya ujumuishi, masuala ya makundi yote kushiriki. Na napongeza sana jukwaa hili kwa sababu ni jukwaa ambalo limezingatia sana masuala ya ushiriki. Kama tunavyofahamu, dhima kuu ya wiki hii ni sauti, dira na tunu au thamani. Na linatoa nafasi, jukwaa hili linatoa nafasi ya kushiriki na kushirikishana sauti za wadau mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, watu wenye ulemavu, vijana, kuhakikisha kwamba sauti zao na masuala yao yanasikika. Lakini mimi kwa leo nitazungumzia sana upande wa wanawake. Katika wiki hii kuna nafasi nyingi za wanawake ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwapa fursa wanawake kutoa sauti zao, kusema masuala yao ili yaweze kusikika.
Kushirikiana na Restless Development lakini pamoja na Policy Forum tumeandaa session ya vijana ambayo tutazungumza juu ya ushiriki wao katika michakato ya kidemokrasia. Na tofauti na mijadala mingine, safari hii tunataka tuwalete vijana na tumeandaa majadiliano kwa namna ya kigoda. Vijana watazungumza juu ya nafasi yao, juu ya ushiriki wao katika michakato hii ya kidemokrasia. Na lengo kubwa la kuandaa session hii ni kama ifuatavyo. Moja, tunatambua kwamba kuna umuhimu wa vijana kushiriki katika michakato ya kidemokrasia. Lakini ukiangalia tafiti mbalimbali zinaonyesha kwamba kwa Tanzania ushiriki wa vijana katika michakato ya kidemokrasia ni hafifu. Sasa tunataka tuangalie vijana wajadili juu ya umuhimu wa wao kushiriki katika michakato ya kidemokrasia. Lakini pia tunataka tuangalie mwaka huu ziko fursa mbalimbali za kidemokrasia mwaka huu na mwaka ujao. Kwa mfano, tunajua kwamba mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwaka ujao kuna uchaguzi mkuu. Tunataka vijana wajadili, waone ni kwa namna gani wanatumia fursa zilizopo ili waweze kushiriki kikamilifu katika michakato hiyo. Na vijana wana fursa mbili. Ya kwanza ni kwa wao kuomba nafasi za kuwa viongozi. Tusiishie tu taifa hili kuongozwa na wazee. Tunataka tuwaone vijana wanashiriki kikamilifu katika kuomba nafasi za uongozi, lakini pia kama si kuomba, lakini wanaochagua viongozi ambao wanaamini kwamba wana weledi, wana ujuzi na wanaweza kusaidia kuleta maendeleo ya taifa hili. Kwa hiyo tunataka tutumie fursa hiyo, vijana wajadili, waone kwa namna gani wanaweza wakashiriki kikamilifu katika michakato hiyo.